Hali ya migogoro ya wakulima na wafugaji tunaendelea kuishughulikia kwa sababu tukumbuke kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa nyasi kwa wenzetu hasa wilaya za jirani. Kwa hiyo kumekuwa na tabia ya kuleta mifugo katika baadhi ya wilaya zetu ambazo ziko mipakani, mfano Siha, Hai na hata Mabogini. Na chanzo kikubwa ambacho tunaendelea kushughulikia kwa kamati ya ulinzi na usalama ni mmomonyoko wa maadili. Baadhi ya viongozi si waaminifu, wamekuwa wakijichukulia pesa na kuruhusu baadhi ya wafugaji kuingia kwenye maeneo yao. Sasa unapochukua pesa ya mtu bila taratibu, matokeo yake yanasababisha migogoro ambayo inatuhusisha na sisi jeshi la polisi kwa sababu ya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ni wataki kwa wale wote ambao wanajihusisha na masuala ya kutoa ardhi kinyume na utaratibu, jeshi la TAKUKURU au kamanda wa TAKUKURU yuko makini na anafuatilia, na kuna baadhi tayari tunaendelea kuwafuatilia, uchunguzi ukikamilisha watafikishwa mahakamani.